Haraka haraka nataka tuangalie kuhusu title ya research. Sasa title ya research kwa namna yetu imejaribu kuziweka kwenye sehemu zina characteristics kuu saba. Tupate title nzuri ya research tunaiweka kwenye sehemu kuu saba ambao kwa namna yetu sisi. Kwa hiyo kwenye research hii hapa lazima iwe na maneno yasiyozidi 20. Kwa hiyo ukiangalia kuna baadhi ya taasisi ambazo imesema maneno 5 mpaka 15. Kuna baadhi ya taasisi ambazo zinasema maneno 20. Kuna baadhi ambazo zinasema labda maneno 10 mpaka maneno 15 ya research. Kwa hiyo itategemea na taasisi yako inavyo guide. Kwa hiyo kuna taasisi ambazo nikiangalia kwa mfano KSM College hapo kwenye guide hawaja brief clearly, lakini kwa Sokoine kuna wana maximum maneno yasizidi 20. Sokoine University SUA, lakini kuna sehemu kama hizo. Kwa maneno yasizidi kwa namna hiyo. So nikija, hiyo ni part ya kwanza. Research nzuri lazima isizidi title isizidi hayo maneno 20 kwa our case. Lakini namba mbili, research title lazima iwe self explanatory, maana yake iweze kujielezea vizuri. Yaani yenyewe ielezee hiyo study nzima kwamba kitu gani unataka kukifanya, iwe inajieleza yenyewe kupitia title tu. Lakini namba tatu pia, a good title should reflect the content of the proposal. Vile ambavyo viko mule ndani lazima viendane. Kwa hiyo kuna baadhi ambao kwenye guidelines zao wameandika research report au kwenye report, lakini nategemea kwamba tuna develop research title kabla ya kupata research report. Kwa hiyo kwa maana nimejaribu kuishia hapa kwenye content of the research proposal. Lakini namba 4, should reflect what is being measured. Lazima ueleze kipi kinapimwa. Unataja problem lile ionekane, what are you measuring? Kwa hiyo kwenye research lazima ionekane. Tutaangalia mifano ya research title hapo mbele. Lakini namba 5, should include the target population. Lazima iwe na target. Nani unaenda kumfanyia targeted population? Watoto chini ya miaka 5, sijui adults, patients wanao attend Muhimbili, patients ambao wana attend urology department. Yani lazima uwe na nani. Lakini namba 6, should include the place where the study will be conducted. Wapi study itaendelea kutafanyikia wapi? So the good research title lazima iwe na hizo character za msingi hizo kuwa hapo sita. Ya saba ni time, kama zile tuna study zile za trend ambazo mtu anataka kufanya follow up study, lazima kuna time, lazima iseme pale. So ambao study nyingi ukiangalia za undergraduate, we don't go into this one, lakini tunaweka kama character ya good research title kwa sababu unaweza baadaye ukahitaji kudevelop na kufanya vitu vikubwa zaidi. Kama mtu atakuwa na swali ataandika pale kwenye inbox sehemu ya chat box, alafu baadaye labda kama tutapata kama muda tunaweza tukafanya kitu. So tuangalie mifano ya research titles za aina mbalimbali. Kwa mfano kuna research title hii hapa ambayo ametumia mfano, nimejaribu kuirefresh kidogo, nimeipanga kwa sababu ilikuwa inazidi maneno 20. Wametumia, ukiangalia kwenye guide, research guide ya KSM College, kuna subject hiyo aliandika prevalence and factors that influence the use of modern contraceptives among postnatal women at Arusha City, Northern Tanzania. Kwa hiyo pale wameandika and wameandika district fulani pia ambayo iko Arusha. So mimi nimetoa ile kwa ajili ya kurefresh, kubalance haya maneno. Kwa hiyo kwanza tunachokipima ni prevalence na factors. Hicho ni kitu ambacho tunakipima. What? Lakini pia is self explanatory. Tunapima nini? What influence zile na factors za modern contraceptive usage. Kwa hiyo ni kitu ambacho is very clear, inaji-explain yenyewe. Lakini kati ya kina nani lazima who nani tunafanya naye? Kwa hiyo ni postnatal women, wale postnatal women ambao labda wamama ambao wamejifungua. Lakini where, wapi tutafanya hiyo? Ni Arusha City, Northern Tanzania. Idadi ya maneno hazidi 20. So that's way. Lakini kuna study title nyingine, okay. Kuna prevalence of ESBLS carriage among the patients attending KCMC Urology Department Northern Tanzania. Labda hivyo ukiangalia imemeet vile vigezo, lakini kuna study ambayo nimechukua mahali ambayo imeshakuwa published, imeandikwa Roadblocks and Resilience, a qualitative study of the impact of pediatric tuberculosis on Tanzania. Imeandikwa hivyo on Tanzania, of course imechukua kama hivyo Tanzanian households and solution from the caregivers. Kwa hiyo kuna study ambayo ina title hiyo, lakini kuna study za genomics ambayo inaoneka nasema whole genome sequencing based drug resistant predictions of multi-drug resistance mycobacterium tuberculosis isolates from Tanzania. Nimerefresh kidogo kwenye location pale, ulikuwa hajaweka location kama imefanyika wapi. Kwa hiyo tunajaribu kuiweka inafanyika wapi. Lakini kuna hizi ambazo watu wanataka kufanya immunology study. Kwa mfano kuna hii evaluation of cytokines in peripheral blood mononuclear cell supernatants. Kuna vitu vinaitwa PBMC ambao vina evaluate.
Vinavyo evaluate body immunity response. Kwa miongoni mwa markers za body immunity ni hizi cytokines. Kwa unataka kuevaluate labda cytokines in PBMC supernatant for the diagnosis of tuberculosis in Tanzania Referral Hospital, let's say. Kuna mambo ya phenotypic detections of MRSA from the MRSA ni methicillin resistant Staphylococcus aureus, hiyo ni antimicrobial resistant marker. So unataka kuevaluate hiyo hapo and the clinical course among the biotechnology students at Sokoine University of Agriculture in Tanzania. Let's say unataka makoti yao ya swab yale uangalie kama kuna shida yoyote. So kuna search title ya namna hiyo. Labda kuna huyu anataka kufanya labda molecular comparisons of CRE carriage. Kwa hiyo kuna study za namna hiyo, lakini kuna study hizi hapa pia za prevalence ya HIV, evaluation effectiveness ya chanjo ambayo imefanyika Moshi KCMC, kwa KCRI pia imefanyika ya chanjo. Watoto wanachoma chanjo za pneumonia, lakini bado wana express some of the characteristics ambazo zina express pneumonia kama ni chanjo haifanyi kazi. So kuna study maalum ambayo imefanyika, lakini inaendelea, kuna advancement ambazo zinaendelea kufanyika kwa ajili ya kuangalia hizo chanjo jinsi zinavyoweza kufanya kazi. So that is hizo ni baadhi ya study ambazo watu wakutana nazo kwenye title, jinsi tunavyoweza kutengeneza title. Kwa hiyo kuna hizo predicators na nini, predictors na vitu, detections of laboratory related waste that may contaminate the domestic water sources, labda Upanga Street Dar es Salaam ndio unataka kufanya sababu iko karibu na hospitali ya taifa, labda unataka kuevaluate. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa study ambazo kuna mwingine anataka kuevaluate kwa nini labda social factors, evaluation of social factors associated with denial of the blood donation among youth in Tanzania. Kwa nini watu hawataki kuchangia damu wakati wanajua kwamba wanatakiwa wasaidie wenzao? So unataka kuevaluate factors, lakini kwa watu gani? Labda youth hao vijana Tanzania. Kwa hiyo lazima kwenye study yako, kwenye research yako lazima ugrade. Kwa hiyo nitamani kujua, tujue tu kuhusu study title and tuna siku tutajaribu kubreak hizo part nyingine kama vile kwenye methodology na sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kwa hiyo methodology na breakdown kubwa sana ambapo kutokana na muda wetu hatuwezi kufikia vizuri. So hii ni part ya kwanza ya presentation yetu ambayo nitamani sana tuione.